Kiu kinachotoka ndani. Lengo, hasira yako isipate madhara ya kugombana na mpango wa Mungu aliotia ndani yako. Kila anayesimama kwa Bwana hasimami kwa bahati mbaya, na kila aliyefunguliwa hafunguliwi kwa sababu amuone Mungu. Mpango wa Mungu anafunguliwa ili watu wamuone Mungu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ninapokuwa mbele za Bwana au naposimama mbele za Bwana, sipo kwa ajili ya kwenda mbinguni, nipo mbele za Bwana ili Mungu awavute watu waje kwake. Bwana Yesu asifiwe. Ukimwona mtu anaitwa, naangalia vizuri, kutumia kazi ya Bwana ili watu waende mbinguni wasielekee Tarshishi. Sitaki Yona hayupo ndani ya kusudi, ila Yona yupo ndani ya kusudi, haendi Tarshishi, anayatimiza matakwa ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mimi nikisimama au wewe ukisimama, sioni mimi nikionekana, namfanya Yesu afanye ili nionekane, ili ujulikane, ili utambulike. Kuonekana kwetu ni ili jina la Bwana lipate heshima.
Amen.
Gusa jirani yako, mwambie ukielekea Ninawi, Yesu huko huko.
Yesu huko huko.
Samson, umetoka Kikatiti. Sio kwamba Kikatiti hakuna ibada, ipo, lakini Mungu anasema nenda Kiurei. Ukitii Kiurei unakutana na Yesu Kiurei. Usibishane wakati wa sauti. Mungu haji kwa sababu unaomba. Mungu anakuja kwa sababu unamwelewa. Haleluya. Yaani Mungu hatoi jibu kwa sababu wewe ni muombaji. Mungu anatoa jibu kwa sababu yupo kwenye kusudi lake. Haleluya. Kwa kama unaandika ni nzuri. Hebu sema Mungu hatoi majibu kwa sababu unaomba.
Mungu hatoi majibu Kwa sababu naomba.
Anatoa majibu ndani ya kusudi.
Anatoa majibu Ndani ya kusudi.
Haleluya.
Amen.
Kwa Mungu akisimama anamuona Yona. Akisema na Yona, Yona anamchezea. Kwa Yona kama Yona hana dhambi kwa kutokwenda. Yaani kitendo cha kumzoea Mungu ndiko Yona matakwa ya Mungu yanatoka, au Mungu hataki atajwe tena kwa jina lake. Kwa nini? Yona amemzoea Mungu kama shemeji yake. Yona anaifanya kwa sababu ni kiongozi wa kanisa, pale kanisani watategemea mimi. Mungu hakuoni wewe. Mungu ana mpango na draft yake. Na kuhusu piga basi makofi kwa piga chini. Mwangalie jirani yako. Mwambie Mungu hakuangalii wewe. Ana draft. Ana nini? Nikimuinua Lea Tanzania itamjua Mungu. Kiurei itamjua Mungu. Kwa kwenye draft ya Mungu kumbuka na wewe umeshachorwa. Ndio maana nasema nimekuchora kwenye vitanga vya nini? Vya miguu. Nikikucheki hivi uko ndani ya kusudi. Bwana Yesu asifiwe. Mkenya sikia. Mungu ana kazi kama unafanyia kazi nje na boksi. Ilo kwa ndani ya boksi unafichwa. Hawachezi na maono, hawachezi na mbarikiwa. Nini? Siri ya Mungu lazima akumiliki. Mpe Bwana nafasi ya kukumiliki, uwa akili, uwa hisia, uwa mpango. Bwana amekuweka kwenye vitanga. Kwa Bwana akitamani kutimiza kitu haoni fulani, Bwana amemweka, lakini yuko anayedharauliwa, yuko ndani ya kusudi. Narudia tena. Hebu angalia jirani yako. Mwambie haijalishi wananidharau. Niko ndani ya kusudi. Ya. Zuia mwenye hasira asinyanyue hasira yake ili uelekee tari. Umesemaje Mama Ima? Hasira.
Asitumie hasira yake akutoe kwenye lengo kwa sababu ya ile jeuri aliyo. Asitumie hasira ukaharibikiwa. Yona anakasirika kwa sababu mfalme amesamehewa. Kuna mtu anayejua siri ya Mungu. Hasubiri mpaka uje mwambie tubu. Akishagundua kutubu, akitokea mtu akimwambia badilika, yule mtu akabadilika, na hasira Bwana inaishia pale pale. Sasa kuna mtu amekaa anakukeshea usiku na anatamani uvurugikiwe. Sikiliza, kina Yona kwenye maisha, nikimaliza somo hili wakutane na hiyo aibu walioiandaa kwenye maisha yako, kwa sababu Bwana hataki. Ng'ate jirani yako sikio. Mwambie uliniona jana. Asubuhi nimetubu. Nilimuona fulani fulani njia zake sio nzuri fulani. Ni jana. Mfalme anasema nimesamehe. Yona anamwambia Bwana, anamwambia Mungu, mimi nawe sasa basi, mimi siendi Ninawi tena. Niliomba mfalme apigwe. Yale maombi yangu ni kumvuruga. Yale maombi naomba kila siku nione fulani anaharibikiwa. Bwana akamwambia, jana waliomba, jana walivaa gunia, jana walivaa majivu, walibadilika. Mwambie tena kuendelea na hasira. Mimi nimepita. Mzee, wamebaki na picha ya jana. Kumbe ya leo umevaa nguo ingine. Haleluya. Anaelekeza watu, ukimwona amevaa nguo ya hivi hivi, ndio huyu, ndio Bwana amegeuza nguo jana usiku. Yuko wapi mtu mmoja piga Bwana vigelegele, kwa sababu Bwana ana nafasi. Acha kukesha kwenye tatizo la jana, ione leo ina mabadiliko kuliko jana, kwa sababu Bwana anayawaza ya leo. Mwangalie tena jirani yako, mwambie vuta mdomo, tema mate, usitii, nimegeuzwa. Tuko pamoja na wewe. Wewe piga tu, wewe piga tu, wewe piga tu. Yaani kuna siri. Kuna siri ya damu ili kesho yako ifikike. Zuia nini? Masikio ya wanadamu ili safari yako ifikike. Zuia. Hebu mtu mmoja aseme haijalishi nimekosea mara ngapi, natengeneza. Yona una shida gani? Yona shida yako nini? Yona akasema niache. Mwambie, unamwambia Mungu hivyo? Niache. Mimi nilikuomba mama mtumishi akutane na changamoto, alafu nimeenda kanisani nikamkuta anatoa ushuhuda. Mimi nimefika kanisani, mimi nakuambia kila siku, na jana kwenye ile nchi yangu kuna kitu nikuomba yule mfalme apigwe, alafu nimeona majibu tofauti na ninachokuomba. Sasa Ninawi siendi
Tena.
ingani wewe ndio rais wa Ninawi? Sikiliza, iwe unamjua au humjui, lakini yuko naye mdharau leo, kesho atafunguliwa na mtu mwingine. Mzee, hii suti uliovaa ya kimaziwa hii, urefu ni huo huo, yaani akikupa zake na ukimpa zako mnafiti.
Usikate tamaa kwa yeyote anayekuchelea. Mwambie hasira yako niachie. Mwambie tena, mwambie hasira Bwana amegairi. Mwangalie huyu, mwambie macho yako yanihubirie, akili yako inihubirie, ufahamu wako unihubirie. Bwana akamchukua Yona akamwekea kitu kwenye kichwa. Biblia inasema ule mti ulipandwa ili apate kivuli. Alipopata kile kivuli ni ili Mungu amfiche. Iko neema inaachiliwa kwa mtu ili afichwe. Anapofichwa, wanaokudharau hawatakudharau, wanaokufedhesha hawatakufedhesha, wanaokuona njakani hawatakuona njakani. Kuna kivuli ambacho Bwana anasema alimpa mtango ukae kichwani. Kivuli cha neema.